Nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nihuzunikapo, ikinijaza moyo dhambi. Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu Mwokozi wangu. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nipate kuona hatari zilizo duniani, nuru ya neno lake Bwana Yesu itaangaza njia ya kweli. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia taa ya maisha, fariji tunapofiliwa, unionyeshe taa ya mbinguni, nione utukufu wa Bwana. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mstari wa kwanza naye nasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu ya uzima na nimhofu nani? Inatoka katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza. Amina.
Tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, uishiye kiti cha enzi, tunasema asante kwa kutulinda kuanzia masaa ya usiku na tumekuja hapa tukiwa ni wazima na wenye afya tele. Tunakuomba katika kipindi hiki cha ICS, tunaomba ukazidi kutulinda, ukazidi kutuongoza, utupe nguvu na afya tele. Tunakuomba katika ibada kuu itakapofika na zidi ukatubariki, ukatulinda katika Yesu Kristo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Washiriki, Bwana Yesu asifiwe. Agosti 21 ya kichwa cha somo kinachosema supu, mpira pamoja na Mungu. Kichwa cha somo kinasema imeandaliwa na Sheila kutoka Canada. Inaanza kwa kusema Sheila anaishi katika mji mdogo uitwao Nunavut wenye wakazi wapatao 1800. Sheila ni mama wa watoto wawili, mvulana na msichana, na ni mke wa mume mmoja. Sheila yeye na familia yake ndiye waliokuwa Wasabato, Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo waliamua kuanzisha shule ya mpira wa miguu ya wasichana wenye miaka 9 hadi 12. Sheila aliweka bango nje ya nyumba yake kwamba tunakaribisha katika shule yetu ya mpira ya wasichana wenye miaka 9 hadi 12. Sheila siku ya kwanza aliwakaribisha, aliamua kuunda timu mbili za wasichana pamoja. Na mchana ilipofika alikuwa akiwatengenezea supu na alikuwa akinywa. Siku moja aliamua kuwafundisha jinsi ya kutengeneza keki.
Walifurahi kwa maana walikuwa hawazururi tena nje na walikuwa hawazururi mtaani. Sheila ilipokuwa ikifika kile Ijumaa aliwaalika katika ibada ya kufungua Sabato. Je, nyinyi mnafungua Sabato? Mnafungua Sabato? Sheila aliwakaribisha ambapo alikuta ameshaandaa, kila mtu alikuwa na Biblia yake. Aliwafundisha kisa cha mkombozi aliyetukomboa pale msalabani Kalvari. Aliwafundisha jinsi ya kujitegemea. Pamoja na hapo, aliwafundisha jinsi ya kuomba na walimjua Mungu. Sabato iliyofuata walikuja kanisani na aliwatengenezea supu pia wakanywa. Ndipo alipoanza kuwafundisha. Alipomaliza aliomba na kuanza kuwafundisha jinsi ya kujitegemea, somo la pili. Sheila aliwafundisha na pia kuomba, kwa maana kuna wengine walikuwa hawaelewi jinsi ya kuomba na walikuwa hawamuelewi Mungu pia. Sheila aliamua kwenda kununua eneo dogo ambalo alikuwa akijenga kanisa lake dogo kwa ajili ya wale wasichana na pamoja na wale washiriki wengine. Sabato iliyofuata kila msichana alikuja na wageni na mgeni wake. Aliwakaribisha na Sheila alifanya vile vile alipokuwa amefanya. Je, nyie mmekuja na wageni? Mmekuja na wageni? Sabato ijayo mje nao. Sheila Sabato iliyofuata alibatiza watu 15. Mnasemaje? Aliendelea kufanya uinjilisti wake kwa nyumba kwa nyumba. Sabato iliyofuata katika makambi alibatiza watu 120. Mnasemaje? Mnasemaje? Na hapo ndipo Sheila alipopata fedha nyingi na kujenga kanisa kubwa kama ili kanisa la Waadventista Sabato Burka. Na huu ndio mwisho wa utume. Amina.
Dunia inauma mno mno, dunia sikitiko la huzuni, inauma sana, ina wasiwasi, dunia ya leo ni mahututi. Dunia inauma mno mno, dunia sikitiko la huzuni, inauma sana, ina wasiwasi, dunia ya leo ni mahututi. Homa ya dunia shetani adanganya, homa ya dunia ni kumkufuru Mungu, homa ya dunia vita kwa mataifa, Yesu atakuja kuhukumu dunia. Homa ya dunia shetani adanganya, homa ya dunia ni kumkufuru Mungu, homa ya dunia vita kwa mataifa, Yesu atakuja kuhukumu dunia.
Seji Agosti 21, utume wetu mkuu na shule ya Sabato. Limeandaliwa na Mchungaji Richard Mashauri Kulaja, mtaa wa Majengo, katika fridi ya Nyanza, ukanda wa dhahabu NGBF, Conference ya Nyanza Kusini, Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania tu. Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huko msemo tuliotembea nao kwa miaka kadhaa huko nyuma. Huu msemo huu tumetembea nao katika mikutano mbalimbali kama makambi na mikutano mbalimbali ya uinjilisti katika mitaa mbalimbali. Msemo huu wa utume kwanza ni wakati wa mavuno. Msemo huu unatukumbusha kwamba neno hili ndio lile lililomfanya Yesu akaacha enzi na mamlaka yake juu mbinguni, akashuka kwa ajili ya kutufia dhambi zetu. Kwa nini katika shule za Sabato kusiwepo na mikakati mizuri ya kuwaleta watu katika makanisa yetu, yani kuwaongoa?
Msemo huu unatukumbusha kwamba tuwaongoe watu mbalimbali ambao hawajaweza kushika dini. Tuwaongoe na tuwalete katika hekalu la Roho, katika hekalu letu hapa Burka. Kila shule ya Sabato inapaswa kuweka mikakati mizuri ya kuwafanya watu waje katika makanisa yetu na kuwaongoa watu, kuwafanya waje kwa Kristo. Katika kanisa letu hapa Burka hatuna mikakati mizuri. Kama yani shule ya Sabato ikishaanza ni kufundishana tu lesoni na kutawanyika. Hii haitoshi kuwaleta tu kwa Yesu. Inatakiwa kwamba tupange mikakati mizuri ya kuwaleta watu katika shule ya Sabato na katika makanisa yetu. Yani katikati ya wiki tukutane ili tuweze kuwaleta watu wengi kwa Yesu, na hata katika madarasa yetu tunatakiwa tupange mikakati mizuri. Hii mikakati tukiifuata vizuri lazima tutaweza kuwaleta watu katika makanisa yetu. Kwa nini hii mikakati hatuizingatia hapa kanisani kwetu? Ni kwa sababu bado hatukuweza kujua, lakini kwa sababu Jumamosi hii ni Jumamosi ya pekee tumeweza kujulishana na tumeweza kujua mambo mbalimbali kwamba mikakati hii tukiipanga vizuri tutaweza kuwaleta watu wengine kwa Kristo. Mikakati hii ni mizuri sana kwa sababu watu wengi tutaweza kuwaleta katika hekalu la Roho Mtakatifu, na Mungu pia atatusaidia kwa sababu alisema kwamba popote ambapo tutaenda yeye atazidi kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo mikakati hii tunatakiwa tuizingatie sisi kama Waadventista wa Sabato. Mwisho alisema kwamba hatua kwa hatua watu huongolewa na huandaliwa tayari kwa kuvunwa kwa ajili ya ufalme wa milele. Hebu kila darasa liweke azma hii ya kutenga muda au siku maalum ya kushuhudia, na tutaona Mungu atakapotutumia kwa ajili ya kuwasaidia wengine kuja kwa Yesu. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe nasi sote. Kwa hiyo mikakati hii tunaona kwamba ni mikakati mizuri ambayo katika makanisa mbalimbali, hata hapa Burka tukianza kuweka mikakati hii ya kukutana siku katikati ya wiki tukikutana na tukapanga vitu mbalimbali, kuwatembelea watu wengine, kufanya uinjilisti katika nyumba kwa nyumba. Mikakati hii itatuwezesha sana kuwaleta watu wengi kwa Yesu. Na pia hata katika madarasa yetu hapa kanisani tunatakiwa kujipanga vizuri, na tukiona mwanadarasa mmoja hayupo tujiulize ni kwa nini hayupo, ni mgonjwa, anaumwa, anafanya kwa nini leo ameshindwa kuja kanisani. Na katikati ya wiki mkiona bado, hata mkimtafuta kwa simu, kwa njia yoyote vile, lakini hapatikani, fanyeni namna yoyote mkamtembelee. Huo tayari ni Ukristo na Mungu atatubariki. Mwisho, tunatakiwa hapa Burka tunatakiwa kupanga mikakati hii, na hata makanisa mengine ya Waadventista wa Sabato itatuiga, kwa sababu vile tutakavyofanya kuna wageni wa aina mbalimbali watakuja na wataona mikakati hii ilivyo mizuri, nao wataenda kuianzisha katika makanisa yao, na hatimaye tutaweza kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Amina. Mwisho wa ukuziaji, na Bwana awabariki.
Ni taarifa ya shule ya Sabato ya tarehe 14 mwezi wa 8 2021. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake kwa muda wa juma zima. Tulianza darasa la walimu saa 2 asubuhi tukiongozwa na mwalimu Nedavia Matekere. Tulihitimisha darasa la walimu saa 3 asubuhi tukiwa na walimu 19. Saa 3:02 tu mpaka saa 3:15 asubuhi kulikuwa na kipindi cha nyimbo. Saa 3:16 tulianza kipindi cha shule ya Sabato. Siku hiyo tuliongozwa na walimu ya shule ya Sabato. Mwenyekiti siku hiyo alikuwa Simon Matiko, fungu alikuwa Ntengejwa, Emmanuel Ombi, Muhando Joel. Taarifa tuliletewa na katibu wa SS Simon Mbia. Utume tuliletewa na Recho Mwekule, ukuziaji David Otuta. Wimbo wa kwanza namba 85. Wimbo wa pili kwa ya Burka. Tulifungua na wimbo na watu 178 na tulifunga na watu 210. Huduma yangu kwa Yesu. Mara ngapi umetembelea kwa Kusudi la Injili watu 8. Magazeti vijizuu vilivyotolewa 5. Idadi ya mafundisho mahubiri yaliyotolewa 17. Idadi ya roho zilizoongolewa 2. Idadi ya waliosaidiwa 35. Idadi ya nguo zilizotolewa 2, nguo 2. Fedha thamani ya chakula kilichotolewa 310,000. Waliosoma lesoni kwa mpango 46. Waliosoma lesoni japokuwa si kwa mpango 39. Waliosoma lesoni kwa njia ya mtandao 11. Waliosoma Biblia kwa njia kwa mpango 25. Waliosoma Roho na Unabii 38. Waliosoma lesoni za watoto wao pamoja na watoto wao 19. Waliosoma fungu kuu la kukariri 7. Walio na mwongozo wa kujifunza Biblia lesoni 75. Mwisho wa taarifa yetu. Karibuni Sabato ijayo. Mungu awabariki.
Yamefichwa yapasayo machoni pako wewe, yanayostahili kumpendeza Mungu, laiti ungelijua amani. Yamefichwa yapasayo machoni pako wewe, yanayostahili kumpendeza Mungu, laiti ungelijua amani. Laiti ungelijua hata wewe, akisema siku ile, laiti ungelijua yapasayo, oh, laiti ungelijua amani. Laiti ungelijua hata wewe,
Akisema siku
ile, laiti ungelijua
yapasayo, oh, laiti ungelijua amani. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima kwa Yesu.
Washiriki, Bwana ni mwema
Wakati wote.
Wakati wote. Kwa majina naitwa Karen Anderson Mtani, nimewaletea utume.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmekuwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Mary Alois, nimewaletea fungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Glory Zabel, nimewaletea taarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ellen Joshua, nimewaletea upuziaji. Mnasemaje?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Majina naitwa Teresia Yohana, nimeletea fungu la watu wazima.
Maranatha.
Yesu anakuja.
Wazazi mmelala lo. Nyie tena watoto. Watoto, Maranatha.
Yesu anakuja.
Maranatha.
Yesu anakuja.
Tuangalie mama zetu huku. Maranatha. Ah. Tuwape tuwasamee. Haya. Maranatha.
Yesu anakuja.
Maranatha. Kwa majina naitwa Naamini yeye, mimi ndo kama mwimbishaji wenyu wa leo.
Sabato njema.
Wakati wote.
Sabato njema.
Njema sana hasa.
Upande huu sabato njema. Sabato njema.
Njema sana sana leo.
Washiriki, sabato njema.
Okoeni muda, okoeni muda.
Tunapokaribia mwisho wa Mapambano ni makali, vikwazo vingi, tukaze mwendo ndugu, hadi tufike mwisho. Tukaze mwendo ndugu, hadi tufike mwisho. Tunapokaribia mwisho wa safari, wengi wanaiona safari ni ngumu. Mapambano ni makali, vikwazo vingi, tukaze mwendo ndugu, hadi tufike mwisho. Tukaze mwendo ndugu, hadi tufike mwisho. Bado kitambo kidogo, mapambano yaisha, mapambazuko nayo ni karibu. Tukaze mwendo hadi tufike ng'ambo, tukapumzike nyumbani kwetu. Bado kitambo kidogo, mapambano yaisha, mapambazuko nayo ni karibu. Tukaze mwendo hadi tufike ng'ambo, tukapumzike nyumbani kwetu. Piga vita vizuri vile vya imani, shikilia imani yako hadi mwisho. Jemedari wetu Yesu ni kiongozi, atatushindia tukimtegemea, atatushindia tukimtegemea. Piga vita vizuri vile vya imani, shikilia imani yako hadi mwisho. Jemedari wetu Yesu ni kiongozi, atatushindia tukimtegemea, atatushindia tukimtegemea. Bado kitambo kidogo, mapambano yaisha, mapambazuko nayo ni karibu. Tukaze mwendo hadi tufike ng'ambo, tukapumzike nyumbani kwetu. Bado kitambo kidogo, mapambano yaisha, mapambazuko nayo ni karibu. Tukaze mwendo hadi tufike ng'ambo, tukapumzike nyumbani kwetu. Tukaze mwendo hadi tufike ng'ambo, tukapumzike nyumbani kwetu.
Basi.
Mstari wa 37 hadi 39 inasema, ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake akaipoteza, Naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Tarudia. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake akaipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Pige magoti tuombe. Tuombe. Asante Mungu kwa kutulinda kuanzia masaa yote tangu tulipokuwa nyumbani, umetufikisha hapa kanisani salama. Mungu tunasema asante kwa kuwa umetuepusha na ajali za barabarani. Mungu naomba ukatusaidie tutakapoenda kuendelea na vipindi vyetu. Mungu naomba ukamsaidie mchungaji wetu aweze akahubiri vizuri tuweze kuelewa na tusije kusahau kitu atakachoenda kutuambia. Mungu naomba machache katika jina la Yesu Kristo, amina.
La sadaka lisemalo John Andrews alipomtanguliza Mungu. John Andrews alikuwa na uwezo mkubwa, angeweza kuwa tajiri na mwenye mamlaka. Badala yake alimtanguliza Mungu na akajitoa sadaka kwa kila kitu kuupeleka ukweli wa sasa kwa ulimwengu. Je, tunaweza kujifunza nini kutoka kwa John Andrews ambacho kitatusaidia kumtanguliza Mungu katika maisha yetu leo? John Andrews alikuwa mtu hodari sana. Alipokuwa na umri wa miaka 13 aliokoka na kumpokea Yesu kama Mwokozi wake. Alikuza kupenda Biblia mapema maishani na alijifunza kusoma Biblia kwa Kiebrania, Kiyunani na Kilatini. Alipojifunza ujumbe wa Sabato, alishawishiwa na ukweli wake na akaamua kujitoa maisha yake ili kuielewa na kuihubiri. Alisaidia kuunda mafundisho mengi ya imani na matini juu ya muundo wa kanisa la Adventista wa Sabato. Kwa kumtanguliza Mungu, John Andrews alitolea akili na nguvu zake kutumikia kanisa la masalio la unabii wa Biblia. Pia kanisa liliamua kumdhamini kwenda Ulaya. John Andrews alikuwa mtu hodari zaidi katika kuifanya kazi yake. Licha ya kuomboleza kifo cha mkewe, Andrews aliacha kila kitu alichojenga na akaukubali wito wa kuipeleka familia yake ng'ambo. Alielewa hatari ya umaskini na magonjwa. Alikuwa ukijua ugumu wa maisha ambao angeukabili, lakini John Andrews alistahimili. Mnamo 1874 alisafiri kwa meli kwenda Ulaya na watoto wake wawili, Charles na Mariam. Ingawa walikuwa vijana tu, watoto walithibitika kuwa watangulizi vijana madhubuti kwa kuhariri, kutafsiri, kupangilia, wakisaidiana bila kuchoka ili kuanzisha jarida la kimataifa la umishonari Le Signe des Temps, The Sign of the Times huko Uswizi. Mwaka 1878 John Andrews alihudhuria kikao cha conference kuu na akaja na Mariam kwa sababu alikuwa na hakika kwamba alikuwa ameambukizwa kifua kikuu. Mara tu alipofika kwenye Battle Creek Sanitarium, hofu yake ilithibitishwa. Alikuwa amebaki Ulaya peke yake. Charles alimwandikia baba yake, kutengana kwetu itakuwa kwa muda mfupi tu, na ikiwa tukiwa waaminifu tutakutana na wapendwa wetu. Kwa hiyo usijisikie kukata tamaa baba, tunakuombea sana. John Andrews aliendelea kukesha kando ya kitanda chake wakati wa siku za mwisho za Mariam. Mariam Andrews aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 17 tu. John Andrews alirudi Ulaya lakini alikufa kwa kifua kikuu miaka michache baadaye. John Andrews alikuwa msomi wa kwanza katika harakati za Adventista wa mapema na michango yake ilihusika sana na ukuaji wa kanisa la Adventista wa Sabato. Leo kuna zaidi ya makanisa 162,000 ya Adventista katika nchi 207. Mioyo yetu inamshukuru mtu huyu ambaye kila wakati alimtanguliza Mungu. Wito. John Andrews alimtanguliza Mungu hata wakati ilipomgharimu kupoteza kila kitu. Ujasiri wake unatutia shime leo. Yesu alitoa kila kitu kutukomboa na upendo wake unatufundisha kuutanguliza ufalme wake katika maisha yetu. Wakati mashemasi wanapokusanya zaka na sadaka, tunapewa changamoto ya kumtanguliza Mungu katika maisha yetu.
Basi tumwabudu Baba wa mbinguni leo asubuhi kwa zaka na sadaka zetu. Tumuombe ujasiri wa kumtanguliza ukweli katika maisha yetu. Amina. Tupige magoti tuombe. Tuombe. Mungu, asante kwa siku hii na masaa haya, hata ulipotulinda tangu nyumbani hata tulipofika kanisani. Tunaomba utuwezeshe tuweze kutoa, na wale ambao hawatatoa leo uweze kuwabariki, na Jumamosi nyingine pia waweze kutoa, uweze kuwasaidia watu ambao wanaumwa, wagonjwa, wote waweze kuwa salama katika Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Watoto mpo? Mpo? Naomba msimame. Alafu namhitaji mtoto mmoja mjasiri atupatie ombi kabla tujaanza. Mtoto mmoja aje.
Tufunge macho tupate kuomba. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa kutulinda kuanzia masaa asubuhi mpaka masaa ya mchana. E Mungu, naomba uweze ukawa nasi wakati huu tutakapoendelea na mahubiri yetu. E Mungu, naomba uweze ukatusaidia. E Mungu, naomba uweze ukawasaidia wazazi waweze wakarudi mchana kwa ajili ya program za mchana. E Mungu, naomba uweze ukawalinda. E Mungu, naomba uwasaidie wale walioko hospitalini, naomba uwaponye, wanyoshe mkono wako wa rehema. E Mungu, najua utatenda hivi na kwa kifupi, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Aya, watoto tukae. Somo langu la leo lina kichwa limejengwa katika juu ya fundisho linalohusu utii. Bwana Yesu asifiwe. Jamani watoto mseme utii. Na fungu kuu linatoka katika kitabu cha Efeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Bwana linasema, enyi watoto, enyi nani? Watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangapi huwa ni watii na wangapi ambao huwa sio watii? Kuna ambaye hata mmoja ambaye huwa ni ambaye sio mtii? Basi hakuna. Bwana awabariki. Pia katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 12 Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo tunaona ukiwaheshimu wazazi wako unapata siku nyingi, unakaa miaka mingi katika dunia na unapata heri. Amina. Pia katika kisa cha Abraham na Isaka tunaona jinsi ambavyo Isaka alimheshimu baba yake na akakubali ambatane yeye pamoja na baba yake kwenda kutolewa sadaka. Ni watoto wangapi wangekubali kwenda kutolewa sadaka? Simuona ni wachache. Katika kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 6 Biblia inasema, basi Abraham akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake, Akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Isaka na Abraham walikuwa wakiambatana, ndio maana Isaka anamuuliza Abraham, kuni zipo, moto upo, lakini yuko wapi yule mwana kondoo? Hapo tunaona kwamba Isaka alikuwa anaambatana na baba yake kila siku kwenda kutoa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo tunaona katika kisa hichi Isaka alimheshimu baba yake na akakubali waambatane naye, wakaenda. Siku hizo watoto siku hizi ukiambiwa na baba yako, mwanangu twende tuondoke, unasema baba tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Asipokuambia unakataa. Lazima akikwambia ndio unakubali kwenda. Lakini tunaona kwamba Isaka alikubali, hakusita, alimuuliza kuni ziko wapi? Kuni zipo, moto upo, lakini mwanakondoo yuko wapi? Hapa tunapoona kwamba Mungu anahitaji tuwe watiifu. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo langu la leo ninakazia juu ya utii. Kwa hiyo unapoheshimu wazazi wako unapata siku nyingi, na tunaona kwamba Isaka alikaa miaka mingi na alipata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Basi huu ndio mwisho wa somo langu, na tusimame wote tuombe. Tuombe. Asante Mungu kwa somo hili fupi. Tunaomba uweze kutubariki na tuweze kuwa watiifu kwa wazazi wetu. Tubariki, tuwe kama Isaka alivyomheshimu baba yake Abraham. Naomba haya kwa jina la Yesu, amina.
Bwana ninaomba hivi leo uniongeze nguvu, pande zote nchini walijue neno lako. Bwana, Bwana, Bwana ninaomba hivi leo uniongeze nguvu, pande zote nchini walijue neno lako. Milimani, pengine milimani, utanituma niende mabondeni, pengine mabondeni, wataka nipeleke neno. O dhahiri, dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa, nitume niende leo, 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 niko hapa, nitume niende leo, milimani, pengine milimani, utanituma niende mabondeni, pengine mabondeni, wataka nipeleke neno. O dhahiri, dhahiri sitakataa
Alivyosoma hapa anasema, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake ataiona. Katika fungu hili tunaona kuwa kama mtu katika kanisa akijaribu kumfuata Yesu kwa moyo wake wote, ndipo atapata uzima wa milele. Lakini kama ukijidai wewe hauwezi kumsaidia Mungu kutangaza injili ulimwenguni mote, hautaweza kumfuata Yesu. Mfuate Yesu. Usiangalie majaribu yanayokuzunguka. Yapo majaribu mengi, ndio maana tupo duniani. Hata kama tukipata majaribu, bado Yesu yuko pamoja nasi. Katika somo letu la leo tunapata kisa cha mama mmoja. Mama huyu alikuwa na familia yake sehemu za vijijini, lakini mama huyu mume wake alikuwa anakunywa pombe. Baada ya muda mume ule alizidi kunywa pombe, akawa hasaidii watoto wala hashiriki katika shughuli za kifamilia. Lakini mama huyu hakukata tamaa. Vipi kuhusu wewe ndugu yangu siku ya leo hapa kanisani? Ungekuwa unajaribu kama hilo, usingekata tamaa. Unatakiwa mfate Yesu. Usiogope majaribu ya dunia hii. Lakini baada ya muda ulipoenda, mama ule katika shughuli zake alijisikia vibaya, hivyo ilibidi aende hospitali. Alipokwenda hospitali aligundua kuwa anaumwa ugonjwa mbaya saratani. Lakini alipouliza kuhusu kupona kwake, daktari alimwambia kuwa saratani ile ilikuwa imeshamaliza sana, hivyo alikuwa hana muda mchache. Mama ule aliumia, lakini hakukata tamaa. Aliendelea kufanya shughuli zake na kumwomba Mungu. Alizidi kumwambia mume wake aache kunywa pombe, na alizidi kumwomba Mungu amsaidie. Ilifika muda akabakiza muda mchache sana, na mume wake alikuwa haonyeshi matumaini. Hivyo akabidi achukue watoto wake apeleke kwa ndugu zake, na ndugu wale waliwachukua watoto wale na wakapata sehemu ya kulelewa. Baada ya muda mfupi mama ule alifariki, lakini alimwombea Mungu, na maneno ya mwisho aliyemwachia mume wake alimwambia, tutakutana mbinguni. Vipi wewe kuhusu mshiriki wa leo? Kama ungeona mume wako anakutesa hivi, shughuli za kifamilia, usingemwachia maneno mazuri. Lakini mama huyu alikuwa anasonga mbele, hakubaki nyuma. Alimtumaini Mungu tu, kwa kuwa yeye ndo alikuwa tegemeo letu. Mkumbuke ndugu Ayubu alijaribiwa sana, lakini hakubaki nyuma. Vipi kuhusu wewe? Je, waweza kubaki nyuma? Usibaki nyuma, mfate Yesu, kwa kuwa Biblia inasema katika Mathayo 6 mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Vipi wewe, je, wewe unatafuta ufalme wa Mungu? Usiogope, mfuate Yesu tu, yeye ndiye anaweza kukusaidia. Kina John Wycliffe katika karne ya 16 wa 14 walimfuata Yesu na alimweka Mungu kwanza. Japokuwa dunia ilikuwa limezungukwa na wimbi kubwa la giza na mapapa alikuwa ndo alikuwa akitawala dunia, lakini Mungu alimsaidia. Vipi kuhusu wewe? Je, wewe ungeweza? Ayubu alijaribiwa sana. Tukikutana na ndugu Paulo alijaribiwa mpaka kufa, japokuwa yeye alikuwa akiwa watu wa Mungu, lakini yeye baadaye alikuja kuuawa na wala hakuona shida yoyote. Aliuza vitabu, aliuza mali zake zote bila shida yoyote. Pia John Wycliffe aliyesoma mafundisho ya John Wycliffe na akayakubali. Huyu John Huss alikuwa katika mji wa Bohemia, na mji huo ulimjua Yesu kutokana na yeye, japokuwa yeye hakuwa msomi sana, lakini ilifika wakati mapapa wale walikasirika kwa kuwa John Huss hakuwaogopa na aliwaambia ukweli mbele ya hadhara na maovu yote waliokuwa akiwafanya, na kuambia kuwa nyinyi sio wawakilishi wa Kristo. Hivyo ilimbidi apelekwe katika baraza kuu la Council of Constance lililopo huko Jerumani, ambayo ndio ilikuwa mahakama kuu wakati huo. Lakini hakumwacha Yesu, hakuikana imani. Ilifika wakati paka alipochomwa moto, hakuikana imani, alibaki na Yesu. Alikutana majaribu mengi, alisonga mbele. Martin Luther, Jerome pamoja na wana matengenezo wengi Katika nyakati zao walimfuata Yesu. Vipi kuhusu wewe rafiki yangu? Walimfuata Yesu kutokana na mambo mbalimbali aliyokuwa akiwaletea shida. Walipoona John Huss rafiki yao amekufa, wao hawakurudi nyuma. Vuguvugu la kiroho lilizidi katika mioyo yao na Roho Mtakatifu alikuwa pamoja nao. Vipi kuhusu wewe? Wengine walitangaza hata kwa kupitia mali zao zote, hata ilipogharimu kifo. Wengine walisambaza Biblia kutumia sehemu zao za walisambaza Biblia kwa kutumia mikate. Walikuwa wakichukua karatasi, kurasa za Biblia na kuweka ndani ya mikate na ndani ya mfuko wa mkate na kusambazia watu, na watu waliokoka. Wewe Biblia ipo dukani lakini unashindwa kusambaza. Mfuate Yesu, usirudi nyuma. Wito wangu wa leo ni wangapi siku ya leo wameamua kumfuata Yesu na kama na matengenezo haya? Katika Mathayo 11 mstari wa 28 hadi wa 30 anasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Jitieni nira mkajifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mungu anataka akupatie raha. Hamna mtu ambaye hapendi raha, lakini Mungu yeye, utakapoteseka katika shida za dunia hizi chache, yeye atakupatia raha. Na muujiza pekee katika maisha yako ambaye utatendewa ni badiliko la maisha, na utafanana naye. Mungu atusaidie tunapotafakari neno la leo katika jina la Yesu, amina.
Wale walipenda vita sana, Daudi aliwashinda, alikuwa na Mungu ni Wafilisiti. Wale walipenda vita sana, Daudi aliwashinda, alikuwa na Mungu. Walipomwona na mtu mrefu sana, wa nguvu, mwenye kutisha, mkubwa na jina lake Goliati. Walipomwona na mtu mrefu sana, wa nguvu, mwenye kutisha, mkubwa na jina lake Goliati. Aliliweka jiwe kwenye kombeo lake, alimua, na jiwe lilibarikiwa na Mungu. Aliliweka jiwe kwenye kombeo lake, alimua, na jiwe lilibarikiwa na Mungu. Yeye na miungu yake yote, miungu ya Wafilisiti itusaidie nini? Ndipo walimlani. Yeye na miungu yake yote, miungu ya Wafilisiti itusaidie nini? Walipomwona na mtu mrefu sana, wa nguvu, mwenye kutisha, mkubwa na jina lake Goliati. Walipomwona na mtu mrefu sana, wa nguvu, mwenye kutisha, mkubwa na jina lake Goliati.
Yes. Yes.
Mambo ni mazuri kabisa, ndivyo wanavyoingia.
Yes.
Parade, geuka kushoto. Kushoto, geuka.
1, 2, 3, 1.
Parade. Mguu pande. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Parade, geuka kushoto. Kushoto, geuka. Parade, geuka kulia. Kulia, geuka.
Kushoto, geuka. Right, geuka kulia. Kulia, geuka. Right, geuka kulia. Kulia, geuka. Paredi itaimba wimbo wa taifa.
Mungu
Tusimame wote.
Mungu ibariki Afrika Start.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Wimbo wa chama tuwatafuta njia shujaa start.
Tuwatafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu na tuwaaminifu kwa upole, wema na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli uweka huru. Yesu Mfalme arudi tena kwako nami.
Ahadi na sheria.
Ahadi, kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi. Nitashika sheria za chama cha Watafuta Njia. Nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Sheria moja, kushika somo la asubuhi na kuomba.
2, kufanya bidii katika mambo yote. 3, kutunza mwili wangu. 4, kuwa na moyo safi. 5, kuwa na adabu na utii. 6, kuheshimu nyumba ya Mungu. 7, kufurahi daima.
8, kufanya kazi ya Mungu.
Kata mkono. Moto.
Upendo wa Kristo Upendo wa Kristo Habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni mote katika Habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni mote katika
Moto. Lengo. Lengo. Kusudi. Kusudi.
Kuongoa kutoka dhambi na kuongoza katika utumishi.
Guso. Parade Commander.
Parade! Kupe! Gusa! Kupe! Gusa! Shoto geuka! Kulia geuka! Shoto geuka! Komanda haraka! Sakati! Mbele tembea! Pinda kushoto. Pinda kulia.
Mnasemaje kwa gwaride hilo? Mnasemaje tena? Asante sana, hao ni vijana wa Pathfinder, ndivyo wanavyomaliza.
Kwa hiyo kwa kuanza tutasimama kwa ajili ya wimbo wa chama na ahadi na sheria.
Wimbo wa chama. Sisi wavumbuzi, nyumbani na mbali, sisi wavumbuzi, twafunzwa daima kuwa waaminifu kama Yesu siku zote. Sisi wavumbuzi. Ahadi. Kwa Yesu ananipenda, nitafanya vyema kila wakati. Sheria: 1, kuwa mtii; 2, kuwa safi; 3, kuwa mkweli; 4, kuwa mwema; 5, kuwa na adabu; 6, kuwa msikivu; 7, kuwa tayari kutoa msaada; 8, kuwa na furaha; 9, kuwafikiria wengine; 10, kuwa na kicho mbele za Mungu. Kata mkono.
Washiriki kaeni.
Tell it to every king and the nation, tell it far and near. As the darkness night we ferry down in Jesus is soon appear. Hail him, the King of glory, once a lamb for sinners slain. Tell, tell the wonder story, Jesus comes to reign. Tell it to every king and the nation, tell it far and near. As the darkness night we ferry down in Jesus is soon appear. Hail him, the King of glory, once a lamb for sinners slain. Tell, tell the wonder story, Jesus comes to reign.
Programu inayofuatia saa hizi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Wahusika simameni hapo mbele, songeni mbele. Programu hii wazazi inatakiwa muwe makini kwa sababu ina mtihani juu yenu. Muwe makini wazazi, maana nitamchagua mzazi yeyote uje tutatulie huu mtihani.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu langu lasema kwa maana. Fungu langu lasema kwa maana. Fungu langu linasema jinsi hii. Fungu langu linasema Mungu aliupenda. Fungu langu linasema ulimwengu. Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina. Chama chema kushinda vingine, kufundisha watoto wadogo kimeshinda vingine vyote. Adventure ni chama chema.
Wazazi nadhani mmeangalia mafungu yao. Nitamwomba mzazi mmoja aje awapange. Wa kwanza alikuwa nani, wa pili alikuwa nani, mpaka wa mwisho. Mkishindwa nitachagua. Tunarudia, maana nitachagua mtu wa sasa. Watu waliokaa nyuma ndo nitachagua zaidi.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kimeshinda vingine vyote. Adventure ni chama chema.
Jamani, acheni mtihani, mwacheni.
Jamani, acheni kusema maana ni mtihani wake. Watasema watarudia ili sasa tujue kama sasa watarudia kusema ili tujue kama amefaulu mtihani. Kila mtu atasema kipande chake.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa ili kila mwaminie mwanawe pekee asipotee uzima wa milele, bali awe na.
Naomba mwingine aje atatue mtihani. Mzee Mikidadi, nadhani ulikuwa unaangalia mbali lakini kwa umakini sana. Nadhani utatusaidia. Msipige kelele watazamaji. Msipige kelele kwa heshima ya Elda.
Hapo sio mzee wa kanisa. Yule mtoto wa mwalimu hapaswi kukaa pale. Sasa huyu alikuwa anatakiwa aje hapa.
Basi itabidi aanze kusema.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mwaminie asipotee hata akamtoa asipotee mwanawe pekee, bali awe na uzima wa milele.
Basi ngoja Severe amalizie mchezo.
Hataweza huyu. Mwenyekiti. Sasa huyu hawajachanganyikana. Meisha hiyo mwenyekiti. Mwenyekiti umeshachemka.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mwaminie mwanawe pekee hata akamtoa asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Muda.
Jamani, kutokana na muda itabidi tusitishe zoezi.
Leta hapo namaliza kazi
Amina.
Tusitishe zoezi.
chapu.
Labda mtu wa mwisho kabisa ajaribu ili tuone kama.
Amina.
Chapu tu hapo.
Jamani, ngoja niruhusu mwana Pathfinder.
Mimi hapa. Yaani sasa hivi mtoto wa Medidimu unampeleka pale. Unamchapachika pale unatulia. Wengine wote unawaacha.
Ameandika. Ameandika huyo.
Leta hapa nimalize kazi.
Yaani huyu anatakiwa aende mtoto wa Medidimu. Basi. Mtoto wa Medidimu ndo anatakiwa aende pale. Wale wanne wako sawa. Sawa. Amechemka. Hapo sawa. Hapo sawa. Umemaliza. Iko sawa. Iko sawa.
Changanya. Hamna.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Tunakwambia.
Keep moving, keep moving, we all be happy and bright.
Hawezi wakatumia mic.
One finger up, one up, one keep moving. One finger up, one up, keep moving. One finger The head stand up, sit down, turn around, keep moving. One finger on thumb, one up, one left, one under the head, stand up, sit down, turn around, keep moving. One finger on thumb, one up, one left, one under the head, stand up, sit down, turn around, keep moving. We all be happy and bright.
Nasemaje? Nitawakaribisha walio na programu ya mimi ni wa pekee. Pekee.
Mimi ni wa pekee. Mungu ananipenda. Mimi ni wa pekee. Mungu ananipenda. Hapo mwanzo Mungu aliumba dunia nzuri na ya kupendeza ili mimi niishi ndani yake. Mwanzo 1 mstari wa 31. Mungu akaona alichofanya na tazama ni chema sana. Mimi ni wa pekee. Mungu ananipenda.
Mimi ni wa pekee.
Mungu ananipenda.
Mimi ni wa pekee.
Mungu ananipenda.
Lakini shetani akiongozwa na roho waasi aliharibu dunia yangu nzuri na kupendeza. Mwanzo 3 mstari wa kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Mimi ni wa pekee.
Mungu ananipenda.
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 Programu hizi zinakusudia kukomaza mahusiano ya watoto na wazazi kiroho, kimwili, kiakili na kijamii. Mimi ni wa pekee.
Mungu ananipenda.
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 Mungu ananipenda upeo, hakuweza kuniacha peke yangu. Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu wote akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Mimi ni wa pekee.
Mungu ananipenda.
Mimi ni wa pekee.
Mungu ananipenda. Mimi ni wa pekee. Mungu ananipenda. Mimi ni wa pekee. Mungu ananipenda. Na baada ya Yesu kupaa aliniacha msaidizi, naye ni Roho Mtakatifu, ili akae nami hata milele. Yohana 14 mstari wa 16, naye inasema, nami nitawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mimi ni wa pekee. Mungu ananipenda. Mimi ni wa pekee. Mungu ananipenda.
Mimi ni wa pekee.
Mungu ananipenda.
Lakini bado naishi ndani ya dunia hii chini ya uangalizi wa Baba yangu aliye mbinguni.
Sema na wewe hilo hilo. Lakini
Lakini bado naishi ndani ya dunia hii chini ya uangalizi ya Baba yangu aliye juu mbinguni.
Mimi ni wa pekee.
Mungu ananipenda.
Mimi ni wa pekee.
Mungu ananipenda.
Yesu alikufa kwa ajili yangu ili niwe na uzima wa milele, tena niwe nao tele tele. Yohana 10 mstari wa 10 inasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima wa milele, tena wawe nao tele tele. Mimi ni wa pekee.
Mungu ananipenda.
Mimi ni wa pekee.
Mungu Kuwaletea programu ya kwa nini tunavaa barakoa. Je, kwa nini tunavaa barakoa? Nara utatuambia maana yake. Labda kwa kuwa Mungu anatuambia tusiongee sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, kwa nini tunavaa barakoa?
Labda Mungu ametukumbusha tumtafute wakati wa furaha na wakati wa shida. Amen.
Je, kwa nini tunavaa barakoa? Labda Mungu anajaribu kutukumbusha kuwa tunaitazamia mbingu mpya isiyo na maradhi. Je, kwa nini tunavaa barakoa? Mungu anajaribu kutufanya tutafakari yaliyo juu zaidi. Amina. Je, kwa nini tunavaa barakoa? Mungu anataka tutubu na turejee kwake. Je, kwa nini tunavaa barakoa? Je, kwa nini tunavaa barakoa? Labda Mungu anajaribu kutufanya tukumbuke uwepo wake na ukuu wake. Je, kwa nini tunavaa barakoa? Barakoa bila Yesu ni kujiziba pumzi. Je, kwa nini tunavaa barakoa? Barakoa bila Yesu ni kujinyima hewa safi na mwishowe kufa bila tumaini.
Wazazi, mwisho wa programu yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Masaa tunamkaribisha mhubiri aweze kutupatia somo fupi la mchana wa leo. Mnasemaje?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio sauti washiriki nao waona hapa. Tujaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu aliyenileta hapa mbele yenu kuleta ujumbe wake. Kichwa cha somo langu lina kichwa kinachosema usiogope. Usi nini? Naomba tufunge macho tuombe. Tuombe. Baba aliye juu mbinguni, umetutunza mpaka masaa haya. Tunapoenda kuanza somo ambalo kina kichwa kinachosema usiogope, naomba tuongoze katika jina la Yesu Kristo, amina. Usiogope. Somo langu linalingana na fungu ambayo inatoka Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6. Kama mtaniruhusu naomba nisome. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiwaogope, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndio anayekwenda pamoja nawe, hatapungukiwa wala kwenda. Haleluya! Katika maisha yetu tunaogopa vitu vingi sana. Kwa mfano, watu wengi hapa wanaogopa ajali. Watu wengi hapa wanaogopa magonjwa. Kwa mfano, malaria na haswa haswa COVID-19. Watu wengi hapa watakuwa wanaogopa COVID-19. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, watu washirika hawatakuja siku ya saba hapa kanisani, sababu watakuwa huko nyumbani wanaenda kwenye mitandao kuangalia watu wangapi wamepata corona hapa Tanzania. Hiyo ndio kitu nilichogundua. Wataenda yuko YouTube, wataenda Google, wataenda Chrome kuangalia watu wangapi wamepata COVID-19. Ngoja niwaambie watu kitu, watu wa Mungu. Msiogope COVID-19 kwa sababu Mungu atakuwa nawe. Haleluya! Mungu atakuwa nawe. Usiogope COVID-19, usiogope ajali, kwa sababu Mungu atakuwa nawe mpaka kifo yako. Haleluya! Samahani, Kiswahili yangu sio nzuri. Kiswahili yangu sio nzuri. Usiogope ajali wala COVID-19, kwa sababu Mungu atakuwa nawe. Tafadhali ungana nami tunapoenda kufungua na tunapoenda kufungua Biblia zetu katika fungu langu la kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 22 mstari 13.
Anasema ndipo utakapofanikiwa ukiangalia kuzitenda amri na hukumu Bwana alizomwagiza Musa juu ya Israeli. Uwe hodari na wa moyo mkuu, usiogope wala usifadhaike. Hii fungu inahusu kwamba Daudi anamwambia mwanaye Suleiman kwamba usiogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako aliyemwagiza Musa juu ya Israeli. Tafadhali mwanangu, usiogope wala usifadhaike. Ngoja niwaambie kitu watu wa Mungu. Katika maisha yetu watu wengi hapa watakuwa wanauliza, lakini Brian, COVID-19 itaua watu? No. Msiogope COVID-19 kwa sababu mnadhani mtakufa. Jamani, sikufa, utakufa tu. Utakufa tu. Msiogope. Amina. Amina. Watu wengi hapa wanasafiri siku ya saba sababu bosi amemtuma aende labda sehemu fulani. Kwa mfano, mtu hapa bosi atakuwa amempigia yeye kwenye simu, anamwambia kwamba aende Dar es Salaam kwa sababu kuna kitu anataka, kuna kazi ameambiwa aende kufanya pale. Tafadhali niwaambie kitu kwa watu wa Mungu, msiende siku ya saba, usisafiri siku ya saba kwa sababu labda hiyo itakuwa dhambi. Kumbuka katika amri 10 Mungu alisema kumbuka siku ya saba, kumbuka siku ya Sabato na uitakase. Sio siku ya saba ikifika, sio siku yako unaenda kuenda kusafiri kwenda Dar es Salaam sababu kuna kazi ambayo Mungu amekwambia ufanye. No, usiende. Lakini watu wengi hapa watakuwa wanasema Brian, lakini kama tutaenda tutapoteza hela. Hapana. Kwa hiyo niambie kitu watu wa Mungu. Mungu ndiye aliyekupa hiyo kazi ambayo inalingana na kipaji chako. Mungu atakupa kazi hata kama ukifukuzwa. Amina. Msiende kazi, msisafiri siku ya saba, sababu siku ya saba ni siku ya kumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Yani nyie hapa washiriki mnaogopa sana kupoteza hela. Kweli? Msiogope kupoteza hela. Hata ukifukuzwa, njoo kanisani siku ya saba umsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tafadhali ungana nami tunapoenda kufungua fungu langu la pili, Kumbukumbu la Torati 7 mstari 18. Nao anasema usiogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako aliyemfanya Farao na Misri yote. Hii fungu inahusu kwamba Musa na wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, Mungu alimwambia Musa, usiogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako aliyefanya Farao na Misri yote. Musa ni mshujaa wa Mungu. Musa haogopi kitu chochote. Musa alikuwa shujaa wa Mungu, hakuogopa. Ndio maana Mungu kamwambia Farao aache wana wa Israeli waende katika nchi ya ahadi ambayo nchi inaitwa Kanani. Inaitwa nini washiriki? Kanani. Kwa hiyo niwaambie kitu watu wa Mungu. Nyie lazima mkuwe kama Musa. Lazima mkuwe shujaa. Msiogope kitu chochote. Sababu Bwana atakuwa nawe. Haleluya. Haleluya. Tafadhali ungana nami katika fungu langu la mwisho. Zaburi 118 mstari 6. Nayo inasema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Hii fungu inanifurahisha sana, sababu Mungu alimtuma shujaa wake aende kufanya kitu fulani, jambo fulani, na huyo shujaa wa Mungu alitii amri ya Mungu na akaenda kufanya hiyo kazi. Lakini wakati alikuwa katikati ya njia, aliona kitu kiko pale, na ile kitu alikuwa anaiogopa, lakini akasema maneno haya, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Tafadhali washiriki, ungana nami, mnirudie nitakachosema, mnirudie kila kitu nitakachosema. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu Kwamba Bwana atakusaidia hata kama ukikuwa kwenye maisha magumu ya COVID-19. Haleluya. Wangapi wanasema Mungu, najua mimi naogopa jambo fulani, lakini tafadhali naomba safishe roho yangu. Nyosheni mkono, msiogope, msiogope. Tafadhali nyosheni mkono. Tusimame tuombe. Tuombe. Etu Bwana wetu uliye juu mbinguni, umetuongoza mpaka masaa haya. Umetufundisha somo ambalo kina kichwa kinachosema usiogope. Umeona washiriki hawa, hawa ni watoto wako Bwana. Naomba usafishe roho zao, wasiogope kitu chochote. Wanataka kuwa kama Musa, wanataka kuwa Daniel aliyemuua Goliath. Tafadhali naomba usafishe roho zao katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana awabariki.
Karibuni sana. Kama kawaida wataanza na darasa la Rafiki, ndio watakaoanza kuonyesha programu yao. Asante sana, kikosi kimefika. Sasa wale wa darasa la Rafiki, karibuni. Naona mwalimu wao pale anasogea. Fundi mitambo, sogeza microphone hapa. Chap chap.
Maranatha. Maranatha. Kwa majina naitwa Joel Burito na niko darasa la miaka 10 linalotambulika kama Rafiki. Tunaweza kutaja programu kama zifuatavyo.
Maranatha. Maranatha. Kwa majina naitwa Rosella Penda, naenda kuwatajia vitabu 66 vya Biblia. Agano la Kale, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Amuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Filipa, Kolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Ibrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana pili, Yohana tatu, Yuda, Ufunuo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitaenda kuelezea amri 10. Bwana Mungu akasema maneno haya akisema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa. Usiabudu miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote kilicho mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala duniani wala majini chini ya dunia. Usivisujudie kwa maana mimi usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Bali mimi na warehemu wale elfu maelfu elfu wazishikao amri zangu. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, kwa maana Mungu hatamhesabia haki mtu alitaje jina la Bwana Mungu wake bure. Ikumbuke siku ya saba uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi, wewe wala mwana wako wala jirani, wewe wala mwana wako wala binti yako wala ng'ombe wako wala punda wako, kwa maana wala mgeni aliye katika malango yako. Kwa maana Mungu aliziumba, kwa maana kwa siku sita Mungu aliziumba mbingu na nchi na chemichemi za bahari, siku ya saba, na siku ya saba akaitakasa. Waheshimu baba na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi ya upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani kitu cha jirani yako, usitamani nyumba ya jirani yako, wala mwana wake, wala mke wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alicho nacho jirani yako. Amen.
Maranatha. Maranatha. Tutaenda kusema hatua 7 za malezi ya mtoto. Kijana wako kuyafikia malengo, chunguza Biblia.
Walinde na kuwachunguza. Mojawapo ya jukumu kubwa la mzazi mwaminifu ni kujua mwanae kila muda yuko wapi.
Maranatha. Yesu anakuja.
Nitaenda kwa majina, naitwa Julia Juma. Nitaenda kuwaletea programu yangu isemayo tunza na uzingatie maelekezo toka juu mbinguni juu ya malezi ya mwanao. Mwanzo 18 mstari wa 19, nayo nasema kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanaye na nyumba yake baada yake, na waishike njia ya Bwana, na waishike njia ya Bwana, na wafanye haki na hukumu, ili kwamba naye Bwana amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Amina.
Maranatha. Maranatha. Kwa jina naitwa Teddy Msovu, naenda kuwaletea programu yangu isemayo fanyeni nyumbani pawe kitovu cha kuvutia. Pangilieni vitu vinavyoweza kuwaletea furaha, cheza nao. Wazazi, pigeni stori na watoto wenu. Hata siku nyingine pikeni chakula kwa pamoja. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Devin David. Nitaenda kusema programu yangu. Vipindi visivyofaa kwenye television vitawapa sumu watoto waangaliao vipindi hivyo. Hebu tazama vipindi vionyeshao kwenye TV yako na uelezee. Amina.
Maranatha. Yesu anakuja. Kwa majina naitwa Karen George, nitaenda kuwaletea programu yangu isemayo wafanye watoto kuwa bize ili wapate muda wa kupumzika.
Maranatha. Maranatha. Naenda kusema programu yangu na inaanza hivi. Fungua hazina yako na mawazo mapya. Tuwanunulie vitabu na magazeti safi ya kujisomea.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusema Zaburi 23. Inaanza kwa kusema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe upo pamoja nami. Waandaa meza mbele ya macho ya watesi wangu, na kikombe chako chanifurika. Wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Baba wa Bwana Mungu yangu milele. Amina.
Maranatha! Maranatha! Kwa majina naitwa Miriam Samuel. Naenda kuelezea sehemu 7 za kukariri mafungu. Sehemu ya kwanza, mafundisho ya dini. Yohana 10:10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nakuja ili wawe na uzima, kisha wawe na uzima tele. Sehemu ya pili, mapito makuu. Zaburi 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe chako kinanifurika. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sehemu ya tatu, wokovu. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Sehemu ya nne, maombi. Marko 1:35 inasema, hata
Na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake sehemu pasipokuwa na watu, akaomba huko. Sehemu ya tano, tabia njema. Sehemu ya tano, mahusiano. Luka 2:52 inasema, na Yesu akaendelea katika hekima na kima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Sehemu ya sita, tabia njema. Mithali 17:22 inasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Sehemu ya saba, ahadi au kuabudu. Zaburi 107 mstari wa kwanza inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Na huu ndio mwisho wa darasa letu la Rafiki miaka 10. Na wakaribisha darasa la miaka 11 linalotambulika kwa jina la Mwenzi.
Dira ni kifaa cha kutambua mwelekeo. Tushamaliza maana ya dira, tunaenda kutaja pande kuu nne za dunia: North, South, East, West. We are going to say 8 cardinal points of the earth: North, South, East, West, North, Northeast, North, Northwest, South, Southeast, South, Southwest. Mafungu. Tunaanza programu yetu ya mafungu. Yohana 3 mstari wa 16. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Kwa hiyo Mungu wetu aliamua kumtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Inatoka Yohana 3 mstari wa 13, 16. Maranatha! Maranatha!
Fungu langu linatoka katika Yohana wa kwanza fungu la kwanza, naye anasema hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Tunaona hapa kwamba Mungu ni neno, naye neno Mungu.
Maranatha! Maranatha! Fungu langu linatoka katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza, naye inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu ya uzima, nimhofu nani? Maranatha!
Kaa nami usiku tena, usiniache gizani Bwana.
Tusamehe.
Nyamaza. Nataka fudi.
Angalie
Chapu basi.
angalau chakula cha
Shika, hawa ni majambazi. Utakapoenda kuleta sukari
Chapu basi. Haujafika?
Bado tu hajafika.
Chapu basi.
Ngoja nimtume mwingine.
Mfuate ndugu yako kwa sababu mpaka sasa hivi hajarudi, lakini usirudi, hao ni majambazi.
Chapu mbona anachelewa se?
Ngoja nimtume na huyo wa mwisho.
Nenda basi sara. Nenda kaleta sukari. Nenda kaleta sukari.
Mama, mimi sitaki. Umewapa 5,000, mimi ndo unanipa 1,000. Mama, sitaki.
Huyu mbona afiki ase? Huyu mbona anafaa kwa mboga huyu?
Huyu ni mboga kama yetu. Sasa huyo. Chapu chapu. Leta hapo, leta hapo chini. Wewe lala chini wewe. Lala chini.
No.
Nine.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba mmeona ili igizo hapa kwamba huyu mama wa kwanza alimtuma mtoto wake, naye akaenda akamwambia kwamba hawa ni majambazi na usirudi. Akamtuma tena mtoto wake wa pili, akamwambia kamfuate mtoto, kamfuate mwingine, naye mama akamwambia kwamba usirudi.
Ili igizo linatufundisha utii, kama mtoto wa mwisho alivyokataa. Ili igizo nalo linatufundisha utii. Ninaenda kusema fungu ambalo linaendana na ili igizo. Linasema, enyi watoto tiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki. Linatoka Efeso 6 mstari wa 1. Amina.
Maranatha! Maranatha! Sisi kama vijana wa chama cha Tafuta Njia, darasa la Mgunduzi la miaka 12 liko chini ya Mwalimu Aida, tuko mbele yenu kwa ajili ya kuletea program zifuatazo. Karibuni.
Maranatha! Maranatha! Niko hapa mbele yenu kuelezea sheria mojawapo ya chama cha Tafuta Njia. Sheria ya kwanza nayo inasema kushika somo la asubuhi na kuomba. Kushika somo la asubuhi ya kuomba, ibada ya kwanza unafanyia utakapoamkapo kitandani, na ya pili unaenda kuamsha wazazi wako, na mambo mengine ndio atakapofuatia. Kama ni mzazi utajiandaa uende kazini, na kama ni mwanafunzi utajiandaa uende shuleni. Maranatha!
Maranatha! Maranatha! Naenda kuelezea sheria namba 2. Kufanya bidii katika mambo yote. Tunatakiwa tufanye bidii katika michezo, katika madarasa na nyumbani na kanisani pia. Watoto wengi wa kiume wakiambiwa wafanye kazi kama kudeki, kuosha vyombo, kupika ama kufagia, wanasema hizo kazi haziwafai na hizo kazi ni za wasichana. Tunatakiwa tufanye bidii katika mambo yote, maana haujui huyo mtu unamtegemea kama kesho kitatokea nini. Hauwezi kujua kama kesho hayupo. Nani atakupikia? Nani atakudekia? Nani atakufagilia? Tunatakiwa tufanye bidii katika mambo yote. Amen.
Maranatha! Maranatha! Naenda kuelezea sheria namba 3 na sheria namba 4. Kutunza mwili wangu. Kutunza mwili wangu, tunapaswa tutunze miili yetu kimwili na kiroho. Tunapaswa tuwe wasafi, tuwe tunaoga kila, tuwe tunasukutua, tuwe tunavaa nguo safi na kufua nguo zetu. Kimwili, kiroho tuwe tunatenda matendo mema. Tumruhusu Yesu akae ndani ya moyo wetu. Amen. Sheria namba 4, kuwa na moyo safi. Kuwa na moyo safi inamaanisha kwamba kumruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako na aweze kukubadilisha matendo yako uweze kufanya matendo mema. Amina.
Maranatha! Maranatha!
Leo naenda kuelezea sheria namba 5 yenye kichwa kinachosema kuwa na adabu na utii. Inatufundisha kuwa tuwe tunaheshimu wakubwa na wadogo, tusiwe tunadharauliana. Na kwa mfano upo kwenye daladala, mtoto umekaa afu mtu mzima umesimama, unatakiwa mtoto umwachie mtu mzima siti ili akae. Maranatha!
Yesu anakuja.
Maranatha!
Yesu anakuja.
Maranatha!
Yesu anakuja.
Tutajifunza sheria namba 6, kuheshimu nyumba ya Mungu. Ina maana kuwa tu tunaheshimu nyumba ya Mungu. Mfano watoto ambaye tuombe, tukawa tufunge macho, tuwe kwenye kichwa, tuwe mbele ya kichwa cha Kristo. Amina.
Amen.
Maranatha!
Yesu anakuja.
Maranatha!
Yesu anakuja.
Maranatha!
Yesu anakuja.
Sheria namba 7, kufurahi daima. Jinsi ya kufurahi daima. Tunapaswa kufurahi daima kutoka rohoni. Hatupaswi kufurahi daima kwa kucheka tu nje ya uso, bali tunapaswa kufurahi daima kutoka rohoni. Tunaweza tukafurahi daima endapo tutakuwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Tunaweza tutafurahi daima endapo tutakuwa katika hekalu la Yesu Kristo. Tunaweza tukafurahi daima endapo tutakuwa chini ya mbawa za Yesu Kristo. Na hapa kuna mfano mmoja wa jinsi ya kufurahi daima. Kando ya mito ya Babeli, start. Kando ya mito ya Babeli, oh ya Babeli, hapo ndipo tulipoketi, oh tulipoketi, tukalia tulipokumbuka, Sayuni nyumbani kwetu. Kando ya mito ya Babeli, oh ya Babeli, hapo ndipo Kufurahi daima. Amina.
Maranatha! Maranatha! Nimekuja kuwaletea sheria namba 8 inayosema kufanya kazi ya Mungu. Kufanya kazi ya Mungu ni kumhubiria mtu neno la Mungu. Mfano wa kuhubiri neno la Mungu, kama kuna ujenzi wa kanisa, watu wakiambiwa tuje kwenye ujenzi wa kanisa wanakuja wachache, wakati siku ya leo wako watu wa kutosha. Hivyo sio vizuri, inakuwa hatujafanya kazi ya Mungu. Amina.
Maranatha. Katika darasa letu la Mgunduzi tumejifunza nishani ya mapishi na nishani ya ndege. Leo naenda kuongelea nishani ya ndege. Insha ya ndege. Tunaenda kuongelea insha ya ndege aina ya njiwa. Njiwa ni ndege ambao huwa wana umbo la kawaida. Kuna aina mbili za njiwa. Njiwa wanaofugwa na njiwa wasiofugwa. Njiwa wanaofugwa huwa hawapendi maudhi. Huwa unapowaudhi lazima waondoke na huwa wanakumbuka wanapokaa. Njiwa wanaofugwa huwa wanaishi chini ya maelekezo ya binadamu. Njiwa wanaofugwa huwa wanatumika kama kitoweo. Njiwa wanaofugwa hutaga mayai 6 hadi 4. Njiwa wa porini. Njiwa wa porini ni njiwa ambao wanaishi kwa uhuru. Njiwa wa porini sio rahisi kuwashika hadi utumie manati au upinde. Njiwa wa porini ni njiwa ambao wanataga mayai 2 hadi 4. Tuna fungu letu Mathayo 3 mstari wa 16 hadi wa 14. Wazazi mtasoma hilo fungu. Tunaona Yesu alipokwisha kubatizwa, Roho Mtakatifu alishuka kama kupitia hua. Hua ni njiwa. Kwa hiyo unaweza kusema njiwa au hua. Amen.
Maranatha! Maranatha! Na huu ndio mwisho wa programu zetu za miaka 12. Tunakaribisha miaka 13. Amina.
Maranatha! Programu yetu inaletwa na darasa la msimamizi. Mwenyekiti ni mimi, Brian Bita Mfura Sariko. Darasa letu na vikosi vitatu. Programu inahusu majadiliano juu ya afya ya mwili. Nakaribisha kikosi cha kwanza kuuliza maswali na washiriki kujibu maswali. Kikosi cha kwanza, swali la kwanza kutoka kikosi cha kwanza.
Je, ni shughuli gani nzuri zinazofaa kuboresha mishipa ya moyo? Wazazi tunaomba mtujibie. Nimepata. Mwingine. Je, ni shughuli gani nzuri zinazofaa kuboresha mishipa ya moyo?
Mzazi sema basi.
Mzazi jibu.
Amina.
Umepata. Mwingine. Ujumbe, fanyeni mazoezi kila siku. Amina.
Maranatha! Maranatha!
Yesu anakuja.
Kwa majina naitwa Amos Paul. Swali langu linahusiana na afya ya mwili. Linahusiana na afya ya mwili. Swali linasema kwamba je, ni muda gani unahitajika katika kufanya mazoezi ya mwili? Wazazi tunaomba majibu. Hamna. Hata walimu naruhusiwa kujibu.
Muda mzuri ni muda wa asubuhi na jioni.
Amina. Amepata. Sasa kwa masaa gani?
Asubuhi saa 11:30 mpaka saa 12 kamili asubuhi, jioni saa 12 kamili. Jua.
Amepata. Kwa ujumla tunaruhusiwa kufanya mazoezi kwa muda wa nusu saa au zaidi. Mazoezi hayo ni kama yapi? Naomba majibu. Wazazi naomba majibu.
Kukimbia na kucheza na mpira amepata. Mwingine amesema kuruka kamba na mazoezi mengine, kupiga push up na mengineyo. Ujumbe, watu wote tunaruhusiwa kufanya mazoezi ili kuimarisha miili yetu. Amina.
Maranatha! Maranatha! Swali kutoka katika kikosi cha tatu linasema, ni upi umuhimu wa kujenga mapema maelekeo ya tabia kwa njia ya mazoezi? Washiriki naombeni majibu. Ni upi umuhimu wa kujenga mapema maelekeo ya tabia kwa njia ya mazoezi? Ni upi umuhimu wa kujenga mapema maelekeo ya tabia kwa njia ya mazoezi?
Jibu tu, muda umekwenda.
Jibu ni kujenga kinga ya kupambana na magonjwa. Amina.
Asante kwa ushirikiano wenu, na huu ndio mwisho wa program ya miaka 13. Nakaribisha program ya miaka 14 ambayo inajulikana darasa la Msafiri.
Maranatha! Maranatha! Darasa letu ni darasa la Msafiri, nitawakaribisha. Nitakwenda kusema ahadi ya vijana wakubwa. Nikimpenda Bwana Yesu naahidi kuchukua sehemu ya juhudi ya kazi katika chama cha vijana wakubwa wajitoleao kumtumikia Kristo, kufanya mema yote niwezayo, kuwasaidia wengine na kumaliza kazi ya Injili ulimwenguni mote.
Maranatha. Yesu anakuja. Fungu latoka katika Mapito Makuu latoka Mathayo 1 mstari wa 2 hadi wa 15, na lasema, walakini mtu ataokolewa kwa wazo wake akidumu kusimama katika imani, upendo, utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Lingine latoka Yeremia 16 mstari wa 15, nalo lasema, maneno yako yalionekana kwangu nami nikayala, maneno yako yalikuwa furaha kwangu, yalikuwa shangwe ya moyo wangu, maana naliita kwa jina lako, ee Bwana Mungu wa majeshi. Fungu latoka katika wokovu latoka Luka 14 mstari wa 9, lasema, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Maranatha.
Maranatha! Maranatha! Nitaenda kusema fungu moja kutoka katika kundi la wokovu. Nayo linatoka Yohana 17 mstari wa 3. Nayo inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Yesu, wakujua wewe Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma. Hapa tunaona kuwa Mungu alimtuma Yesu kwa ajili ya ukombozi wetu. Hivyo tunatakiwa tumpende na kumkabidhi mioyo yetu. Amina. Na huu ndio mwisho wa programu yetu wa darasa la miaka 14. Tunakaribisha darasa la miaka 15.
Maranatha. Yesu. Wazi, mbona mmepoa tokea miaka 11 mpaka 14? Mmepoa poa